Salimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Na kabla sijaendelea kuelezea mfumo wa tiba asili za Japan na China ambao unatibu kiini cha tatizo, naomba niwaulize swali. Kati ya mkate na siagi, kipi pale cha hatari zaidi? Kipi cha hatari zaidi? Naomba uniambie kipi ambacho kinasababisha cholesterol nyingi na kipi ambacho kinasababisha stroke ndani ya mwili au stroke au kiharusi. Naendelea huko. Hii inaitwa fish oil au mafuta ya samaki. Umeona? Fish oil ni muhimu sana kwa kusaidia moyo na ubongo, kusaidia kuondoa mafuta mabaya ndani ya mwili na kukinga damu dhidi ya cholesterol. Umeona? Yaani mtu anaumwa cholesterol, mafuta, afu tunampa mafuta, lakini mafuta gani tunampa? Mafuta ya samaki. Umeona? Kwa hiyo kwa ile swali na hata mtu pamoja na nani imeandikwa pamoja na mgonjwa wa kisukari, magonjwa ya moyo na kupooza. Magonjwa ya moyo tumeambiwa yanasababishwa na nini? Kuwa na mafuta mengi ndani ya mwili. Sasa kwa nini kama sisi tuna mtu mgonjwa wa moyo au cholesterol tunampa tena mafuta juu? Kwa nini inatibu? Fish oil, mafuta ya samaki ni kama moto. Ni kama sasa uchukua moto uweke kwenye mafuta yanayeyuka yote. Umesikia? Kwa sababu watu inabidi mfahamu chanzo cha cholesterol, chanzo cha stroke sio mafuta, ni wanga. Ndo mafuta, wanga ikiingia ndani ya mwili inabadilika na kuwa sukari. Katika mfumo wa tiba za Japani na China tunaangalia kiini cha tatizo, sio dalili. Kiini cha tatizo tunaeleza hapa. Kiini cha tatizo ni ile wanga. Wanga ikiingia ndani ya mwili inabadilika kuwa sukari. Sukari ikijaa sana ndani ya mwili inabadilika na kuwa mafuta. Ndio maana watu wanakula vyakula vya wanga wengi, hata wanakunywa pombe sana ndio wananenepa, wanapata mavitambi, ni kwa sababu ya wanga. Ndani ya mwili kuna mafuta mawili, kuna mafuta mabaya na mafuta mazuri. Fish oil ni mafuta mazuri, mafuta mabaya yanatokana na wanga. Kwa katika lile swali nilouliza mara ya kwanza, kati ya kipi kibaya kati ya mkate na siagi, watu wengi watakuwa wanafahamu ni siagi, na watu wengi najua mmejibu siagi, mtakomenti chini hapo. Watu wengi najua wamesema siagi, na mpaka kuna wataalamu wanasema siagi, na huku siagi ni mafuta. Mafuta yanahitajika mwilini kwenye seli, ukitoka jasho unatoka mafuta, mfumo wa uzazi unahitaji mafuta, mfumo yote, hata nywele zinahitaji mafuta, mfumo yote ndani ya mwili unahitaji mafuta. Tatizo kubwa ni wanga. Wanga ndio tatizo na sukari ndani ya mwili. Ndio maana sisi katika mfumo wa tiba za Japani na China, kwanza tunakupa ushauri ambao unatibu, unasaidia kiini cha tatizo. Pia tunakupa tiba ambazo zinatibu kiini cha tatizo. Kiini cha tatizo. Ndio maana sio tu Japani na China wanaongoza kuishi miaka mingi kwa sababu ya tiba zao hizi, hata Watanzania pia tunataka kuishi miaka mingi kwa tiba sahihi za hakika, ni uhakika. Yaani mfumo hakuna duniani wa kumfikia Japani na China, especially wa China katika mfumo wa tiba zao na elimu yao. Tunasaidia SSI, tunasaidia jamii kwa hakika, ni uhakika. Amina.